Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 na sura ya 16. Ndiyo watu wa Mungu wali hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa neno la Mungu kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha sasa uweze kuandaa Biblia yako karibu, ili pindi tunapoanza kusoma neno na wewe unasoma kwa kulifuatilizia kwenye Biblia yako. Tunaendelea kusoma kitabu chetu kizuri cha Samueli wa kwanza, ikiwa ni moja ya vitabu vya kihistoria vinavyotueleza habari za watu wengi sana ambao ni maarufu katika maisha yetu ya Ukristo kama Mfalme Daudi, Nabii Samueli, Sauli, Yonathani na wengine wengi wakina kuhani Eli, wakina Elikana. Ni kitabu chenye masimulizi mazuri sana ya kukuvuta kwa Kristo, na ndiyo kitabu chenye hadithi maarufu ya kisa cha Daudi na Goliati. Kitabu hichi kiufupi ni kitabu chenye mambo mengi mazuri ya kujenga imani yako. Hivyo karibuni sana wapendwa, tusali tuanze rasmi kusoma. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Tunaokutana tena hapa ili kwenda kusoma neno la Mungu. Tunaomba Roho Mtakatifu tusimamie ili tuweze kulisoma na kulielewa. Tuwezeshe tuweze kutiwa nguvu na kujazwa uzima katika neno, ili sote tuendelee kuwa na matunda katika sifa na utukufu wa Mungu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, leo tunasoma kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 na ile sura ya 16, ambapo katika sura ya 15 tutapata nafasi ya kusoma kwa habari ya Sauli anawapiga Waamaleki kwa amri ya Mungu. Pia tutaangalia jinsi ambavyo Sauli anaachwa na Bwana. Pia tutaangalia Sauli anaomba msamaha wala asiyapate. Sauli anaomba msamaha wala asiyapate. Tutaangalia pia kifo cha Agagi na kuondoka kwa Samueli. Kiufupi ni kwamba sura hii ya 15 ndiyo sura ambayo tutaona jinsi ambavyo Sauli alikosa utii mbele za Mungu. Lakini pia katika ile sura ya 16 ya kitabu hichi cha Samueli wa kwanza tutapata nafasi ya kujifunza jinsi ambavyo Daudi anatiwa mafuta ya kifalme na Samueli. Katika ile sura pia hii ya 16 tutaangalia Daudi utumishini mwa Sauli. Kwa Daudi mara baada ya kutiwa mafuta pia aliingia utumishini mwa Sauli. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi kusoma neno la Mungu. Kumbuka ni kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15 na ile sura ya 16.
Mlango wa 15. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana-kondoo na chochote kilichochema, wala hawakukubali kuwaangamiza. Bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha.
Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akaambiwa ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama, akajisimamishia ukumbusho, akageuka, akapita, akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, nimewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili waotoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakwambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata atakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Waamaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimeihalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikaitii sauti yao. Basi sasa nakuomba unisamehe dhambi yangu, rudi pamoja nami nipate kumwabudu Bwana. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana. Bwana naye amekukataa wewe usiwe mfalme wa Israeli. Naye Samueli alipogeuka aende zake, Sauli akaushika upindo wa vazi lake, nalo likararuka. Basi Samueli akamwambia, leo Bwana amekurarulia ufalme wa Israeli, naye amempa jirani yako aliye mwema kuliko wewe. Tena yeye aliye nguvu za Israeli hatanena uongo, wala hataona majuto, maana siye mwanadamu hata ajute. Akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa, na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako. Basi Samueli akarudi na kuandamana na Sauli, naye Sauli akamwabudu Bwana. Ndipo Samueli akasema, nileteni hapa Agagi mfalme wa Waamaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu, naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Lakini Samueli akamjibu, kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao, vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake. Basi Samueli akampata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali. Na baada ya hayo Samueli akaenda zake kule Rama, naye Sauli akakwea kwenda nyumbani kwake huko Gibea ya Sauli. Wala Samueli hakwenda tena kuonana na Sauli hata siku ya kufa kwake. Lakini Samueli alikuwa akimlilia Sauli, naye Bwana akaghairi ya kuwa amemtawaza Sauli awe mfalme juu ya Israeli. Mlango wa 16. Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende, nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Samueli akasema, nawezaje kwenda? Sauli akipata habari ataniua. Basi Bwana akasema, chukua ndama pamoja nawe, ukaseme, nimekuja ili kumtolea Bwana dhabihu. Ukamwite Yese aje kwenye dhabihu, nami nitakuonyesha utakayotenda. Nawe utamtia mafuta yule nitakayemtaja kwako. Samweli akafanya hayo aliyosema Bwana, akaenda Bethlehemu. Wakaja wazee wa mji kumlaki wakitetemeka, nao wakasema, Je, umekuja kwa amani? Naye akasema, Naam, kwa amani, nimekuja kumtolea Bwana dhabihu. Jitakaseni, njoni pamoja nami kwenye dhabihu. Akawatakasa Yese na wanawe, akawaita kwenye dhabihu. Ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu, akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samweli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo. Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu, akampitisha mbele ya Samweli. Naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe saba mbele ya Samweli. Samweli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samweli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama, anawachunga kondoo. Basi Samweli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka, umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samweli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake. Na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samweli akaondoka akaenda zake Rama. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia, sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi bwana wetu na atuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako, watafute mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, yeye atapiga kinubi kwa mkono wake, nawe utapona. Basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi, mkaniletee. Ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana wa Yese Bethlehemi, aliyestadi wa kupiga kinubi. Tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri, ambaye Bwana yu pamoja naye. Basi Sauli akampelekea Yese wajumbe, akasema, nipelekee Daudi mwanao aliye pamoja na kondoo. Yese akatoa punda wa kuchukua mikate na kiriba cha divai na mwana-mbuzi, akampelekea Sauli kwa mkono wa Daudi mwanawe. Basi Daudi akamwendea Sauli, akasimama mbele yake, naye akampenda sana, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia silaha zake. Kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese, akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele zangu, maana ameona kibali machoni pangu. Ikawa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu ilipomjilia Sauli, ndipo Daudi akakishika kinubi, akakipiga kwa mkono wake, naye Sauli akaburudishwa, na ile roho mbaya ikamwacha.